Au sio?
Njenje, umekosea sana kumgusa mjomba wangu. Niguse nikuchane chane na rugembe. Hii familia haigusi na haichezei. Leo utakiona cha moto sasa.
Wewe mjomba. Mjomba. Sema dua tu mjomba wangu. Umeniokoa sana. Yaani umenisave kwenye majanga mengi. Wewe dua tu.
Imekuwa shida kwa Mangi kwa sababu kakamatwa na anahitaji akombolewe.
Ndashindwa kwenda kumkomboa huyo binti Mange kwa sababu mimi niko upande wako, lakini bado natumikia katika upande wao. Kwa hiyo watafika kunigundua kwamba mimi sipo upande wao kabisa. Watafika kugundua kwamba mimi sipo upande wao. Unajua tunatakiwa Mange tumtoe kafara awe chambo ili mambo yetu yakamilike.
Sasa Kidawa asipokufa katika ulimwengu huu, inatakiwa akaangamizwe huko duniani. Na nakuomba Pajama, usimfundishe jinsi ya kuzitumia nguvu zake.
Sawa, lakini mimi niko upande wako, niko na upande wa Sima Njenje, na nitahakikisha Sima anakuwa mfalme.
Sawa, tunashukuru kwa kuwa upande wetu na tunakuahidi utarudi katika hali yako ya kawaida.
Sawa kiongozi wangu, nitafurahi kwa zawadi yenu nzuri.
Kidawa kumbe ana mimba kubwa kiasi hicho, afu si alipotea huyu. Sawa. Oya mwanangu Kadozo, pole sana kwa kumpoteza mjomba wako.
Oa. Pole ya nini mwanangu, wakati mjomba kapita kaniachia mali hapa. Acha kiwanja nini nyumba mixer utawala sasa hivi sinajua nataka nivute jiko. Yaani hapo mwanangu nataka nimlete Kidawa hapa mwanangu, au shemeji yako mwanangu anakupikia pikia masontojo nini. So unakuja na ratiba za kulegea pole. Inabidi uangalie tutaishi vipi hapo.
Oya, nimekutana na Kidawa, ana mimba tena kubwa tu, yani nimeshangaa kichizi.
Oa hizo ganja hizo ujue. Afisha kwambiaga. Kichwa hicho kama huwezi kutumia ganja tulia. Au sio hadi tula. Wewe mkutana naye lini Kidawa afu akwambia na mimba? Au umemwona lini Kidawa afu ukajua na mimba? Yaani Kidawa mpotea hapo sasa hivi ana zaidi ya wiki yani. Au sio? Mimi ndo nakaa nataka nifanye harakati nimchekeche afu mzee wake na mwenyewe alikuja hapa. Ndo nikapata hizo ripoti. Sasa wewe unaniambia kwamba ile eti wewe umemwona Kidawa afu yupo na kinanilio. Kweli mwanangu?
Oya basi kama uniamini basi nitembezee kwanza fegi.
Kidawa, hiyo ni siku ya 7 tangu umeenda kwenye kuni, hujaonekana nyumbani na umerudi na huo mzigo. Nahitaji kujua umeutoa wapi na ulikuwa wapi, maana kijiji kizima tumekutafuta ndani ya siku 7 na sijakupata. Na hiyo mimba imekuwaje ndani ya siku 7 tu na iko kubwa? Na sitaki unionyeshe maajabu ya dunia, nataka unieleze kitu kinachoeleweka.
Mbona mimi nimekaa masaa machache sana, hata siku haijaisha. Unaniambiaje kusema nimekaa wiki zima? Babu, haina haja ya kujieleza sana mimi kwako, kwa sababu wewe unanijua mimi ni nani. Kuhusu hii mimba nilishakwambia, naomba maisha mengine yaendelee.
Kidawa, mimi siwezi kuilea hiyo mimba. Naomba uolewe na Njenje ili aweze kuilea hiyo mimba.
Babu, mambo yangu na Njenje hayakuhusu. Hivi unamjua Njenje vizuri wewe? Huyo Njenje huyo ndio aliyetaka kuniua mimi. Nilipotea wiki nzima hapo ulikuwa unioni. Sababu yake mwenyewe. Siolewi na Njenje na nitakuwa hapa hapa nyumbani.